Kama kawa kawaida, naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Na time hii ambayo tunaongea hapa na tunapata story mbili au tatu kutoka kwa ndugu yetu ambaye ni Alaska Dancer, ni time ambayo tumeimaliza shughuli. Mimi kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa shughuli japokuwa ilikuwa na changamoto nyingi, lakini tumefanikiwa kuimaliza na pata mali matatu kutoka kwa jamaa au familia ya Alobo Vibes TV. Na kwaje mzee?
Safi kaka.
Kama kawa.
Shukrani.
Bwana, kwanza nianze na hongera sana kwa kujiamulia na kupata moyo wa kufanya shughuli yako mwenyewe.
Asante sana kaka.
Sawa, lakini naamini popote palipo na njia ya mafanikio pana miba ya kutosha, pana changamoto za kutosha. Shughuli imefanyika siku ya leo na kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya watu ambao waliamini kuwa shughuli ingelifeli. Sawa, neno lolote kwa wale ambao waliamini shughuli ingelifeli, lakini pia baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine.
Unajua kwa wale ambao walifikiria kwamba shughuli itafeli, haiwezi kafeli.
Okay.
Kwa sababu unajua hii ni shughuli ya kwanza mtu kuamua, na mtu akiwa ameamua unajua kuna mengi sana aliyaplani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo niliplani mengi sana kwenye shughuli yangu na ilitaka kufeli lakini haijafeli kwa sababu ni vile tu nimejisimamia na nilijiwekea kwamba moyo kwamba hii shughuli lazima nimalize kweli.
Okay.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza vizuri. Jah amebless.
Okay. Kwa upande wangu mimi nina imani kuwa hii ni shughuli ya kwanza Alaska kuandaa shughuli yake mwenyewe, event kubwa kama hivi na kuwaalika wasanii na watu mashuhuri hapa nyumbani kwetu na wakatokea. Sawa. Tunaelewa kila kitu ikiwa ni first time, changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini pia mafunzo mtu anajifunza vingi kutokana na kile ambacho umekifanya ikiwa ni first time. Sawa. Natamani kujua kwa Alaska nini ni changamoto kubwa kwako, lakini pia umejifunza nini kwenye hili jambo?
Ya, nimejifunza kitu kimoja kwenye hili jambo na kwa ndugu zetu waalikwa. Unajua kuna watu ambao nimewachunguza wanajipenda wenyewe, wapendi wenzao. Na mafanikio ya mtu ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nimekuja kukichunguza ni kwamba wapambanaji wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Ukiona mtu hataki kusupport mwenzake pambanaji, ujue sio mpambanaji katika maisha sasa hivi. Na nimeshukuru kwa watu waliojitokeza kuja kunisupport, wasanii. Hili shughuli nilitengeneza kwa niaba ya madansa, lakini ni madansa wachache sana ambao ni underground ambao nilijitokeza. Wengine wote ambao walijikuta kwamba wamerizika na maisha, wamepuuzia. Kwa hiyo before niseme asante sana na shukrani zangu za dhati sana kwa hii Alobo Vibe kwa kuwa nami mpaka muda huu. Ya Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tu. Sijakuwa na kiasi chochote cha kuwalipa au chochote kile cha kuwapa eti ndo malipo, hamna. Kikubwa tu naombeeni Mungu awasaidie na kazi iendelee. Naamini hapo mbele patoka pazuri. Na imani na hilo kabisa. Naamini mwanzo ni mgumu na hapo mbele naamini matunda yangu mtayala kweli.
Mimi natamani kujua sawa, nini ilikuwa ni big target ya Afande Piano kuandaa shughuli ya leo? Palikuwa na ujumbe wote ambao ulitamani kuwafikishia watu kupitia shughuli hii, au ilikuwa ni shughuli tu ya kuhave fun pamoja na mashabiki pamoja na watu ambao wanaendelea kusupport sanaa hapa nyumbani kwetu?
Ya, kuna lengo na mazumuni ipo ni kutaka kuhamasisha madansa wenzangu na kuwaweka tuwe na umoja kwa sababu ya dance challenge. Ya, kuna group nimekuja nayo itatambulika kwa majina la Refuge Talent Dance. Itakuwa inapatikana Instagram, YouTube, TikTok na baadhi ya peji zingine zote mpaka Facebook zitakuwa zipo. Kwa hiyo nahitaji sana support yao. Tumeingia katika Tanzania hii kwa sababu kusupport wanamuziki wa hapa hapa nyumbani kwetu, pia kuelekeza kazi zetu sehemu mbalimbali kwa kutambulisha vipaji vyetu. Nahitaji sana watoto wakubwa, yani nahitaji watu wa jinsia tofauti tofauti, yani wote ambao najikuta kwamba mimi nina kipaji na mimi na nguvu ya kusema kwamba naweza nikadance aje, nitamuelekeza kwa chochote kile lazima ajue. Yeah. Ndio.
Sawa, mimi niseme asante sana kwa time yako, lakini pia asante kwa jambo ambalo unaendelea kulifanya au ambalo unaenda kulifanya kwa kujaribu kuinua vipaji vya watu wengine na kujaribu kutengeneza njia sahihi za kutafuta connection kwa watu, kutafuta njia za kutoa vipaji hapa na kuvipeleka sehemu nyingine. Niseme asante kwa hilo, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wananong'ona kwa chini chini, bwana, huu dogo ni kama ameingia hasara ya kutosha. Okay, amegharamia vya kutosha, lakini kuna baadhi ya watu ambao walichukua kadi za wageni rasmi, wengine wakachukua kadi za kawaida, lakini ajabu hawakutokea na hawakutoa pesa kabisa. Hii iko poa?
Unajua mimi kwa nia kusema kwamba nimeingia hasara, hiyo sio hasara kwangu. Unajua katika maisha ndugu yangu, usipokubali kushindwa hautawahi kuja kushinda. Ya, na usipokubali kuingia hasara hautopata faida.
Unajua ni siwezi nikasema kwamba ni hasara kwa sababu mimi kwanza yani target yangu nilikuwa nimepanga kwanza iwe nje. Yani mimi nitoe gharama zangu lakini iwe ni nje tu. Ya pasijai watu sana kwa sababu yani nataka watu, yani shughuli yangu ilikuwa inahusisha kwamba ni watu, mimi kwamba natoa tu, sitaki kuingiza chochote. Na sijaingiza chochote. Mimi nimefanya kwa niaba ya watu watambue kipi nakifanya. Lakini nilikuja kuweka ndani na kulipia kwa sababu ya utaratibu wa yani kuepuka ule ugomvi, ule wingi, hata yani kelele nyingi sana. Ningewekea nje ingejaa sana, yani kwa yani kelele nyingi sana. Kwa niseme tu kwa wale ambao walichukua kadi, huenda labda wamebanwa na matatizo mengi.
Okay.
Ila niseme ujumbe ni kitu muhimu sana. Unajua kuna wale wanakuambia kwamba kuna mengi sana tulibanwa nayo ndio maana tujafika.
Yeah.
Na wakati kwenye sherehe walitakiwa wafike, lakini sema ndio hivyo, tusitaki kuwazungumzia sana.
Okay.
Kwa niseme tu Mwenyezi Mungu awabariki na azidi kuendelea na kazi zao, tupo pamoja, tutaendelea kusapotiana.
Okay.
Ya unajua kama hawajakuja leo, kesho watakuja. Ya kikubwa tu ni uzima, Mwenyezi Mungu atubless.
Okay. Chuma kama kawa.
Kama kawa, kama kawaida.
Michezo zinaenda kama kawaida. Sema unaitwa nani vile?
Naitwa Milki Piano.
Melki Piano. Melki Piano, kwa kumalizia, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia una lipi la kuambia watu ambao waliacha kazi zao nyumbani kwao na kuamua kuja kujumuika pamoja nanyi hapa kama support kwenu?
Si tunawashukuru sana, tunashukuru kwa support yenu.
Okay.
Kwa kweli tumefurahika sana. Kabisa. Maana tunawashukuru na walipo nyumbani ambao wakushuhudia hili tukio. Hili tukio kweli limefanyika. Wajaribu kuingia kwenye Alobo Vibe TV, mtakuta matukio yote kama kawaida.
Mimi nasema asante sana kwa time yenu bwana.
Okay.
Na nawatakieni tu baraka njema, mafanikio mema. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu kwenye kipaji chenu, safari yenu ya kudensi, mfanikiwe.
Asante.
Asante pia.
Sawa.
Mimi nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, si mwingine ni msanuaji. Bye.